Nisiposimamia thamani ya dhamana siwezi kufanya, na nikifanya tafanya kwa ulegevu, na nishaambiwa nimelaaniwa nikifanya hivi ama nitashinda. Na hali kadhalika na kwa sababu sasa tunajifunza ili tuweze sasa kusimama katika haya. Kwa hiyo ule ndio msingi sasa. Yaani ni sehemu ya roho iliyo hai. Kwa sababu gani roho iliyo hai? Kwa sababu ndiyo inayonipa mimi kutenda, ndiyo inayonipa mimi kuwa kama nilivyo, kwa sababu nasimamia dhamana. Sasa ile ni sehemu ya roho. Kwa hiyo unapoichukua ile, ina maana unaikamata ile sehemu ya roho iliyoko ndani yangu, inaingia ndani yako na unaanza kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kitu ambacho Musa alifanya. Ile anasema kwamba alichukua sehemu ya roho yake ikawekwa kwa wale wazee, ndio wale wazee wakaweza kufanya nini? Kuwaongoza watu. Kinyume na hapo wasingeweza. Kwa sababu gani? Musa alibeba kusudi, na lile kusudi ambalo alilokuwa amelibeba ndio maana ilikuwa linamchosha, kwa sababu ilikuwa yeye, wewe fikiria taifa zima la Israeli walikuwa ni watu wengi, alafu yeye ndio kila itwapo leo anakaa chini kusikiliza matatizo yao. Wamegombana, wamefanya nini? Huku tena Mungu anamwambia njoo tusemezane, njoo mlimani nikupe hiki. Arudi tena aje akaseme nao, afanye huyo mtu mmoja. Lakini sasa unaiona nguvu aliyokuwa nayo, unaona uwezo aliyokuwa nao, ni neema, ni kitu hiki sasa ndicho ambacho kilimfanya Musa akaweza kufanya haya. Sio kwamba ni kwa maombi ama sio kwamba, sasa sijasema tusiombe, lakini kuna kitu ambacho unataka tukifahamu kwamba kuna sehemu ya roho ambayo iko ndani ya mtu, ukiipata utaweza kufanya kama yeye. Sehemu ya roho iliyoko ndani ya Kristo Yesu nikiipata nitaweza kuishi kama Kristo alivyoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna struggle katika wokovu pia kama wanadamu pia, kwa sababu hatujaweza pia kuichukua sehemu ya roho iliyoko ndani ya Kristo ili tuweze sasa kuishi kama Kristo Yesu. Kwa hiyo unaona kwamba ni njia ambayo inatengeneza wepesi katika utendaji, na ndivyo ilivyo. Kwa mfano tumeona katika Musa, kwa Musa ni hivyo kwamba ilibidi wakati, pamoja na kwamba mkwe wake alimwambia wewe una na siwezi. Na mimi sasa siwaambii mwende mkakeshe kama mimi ninavyokesha, lakini nataka kusema tu kwamba kwa sehemu basi, kulingana na ile nafasi yako ulionayo, ichukue sehemu ya roho iliyoko ndani yako ili kuwezeshe kusimama sasa katika ile dhamana uliyobebeshwa wewe kuifanya. Amen. Kwa yale maandishi mawili pale juu yamekaa kwa makusudi. Wewe achukue hivyo kama mimi nilivyokuwa nasema hii tulifundishwa kwamba John bought a piece of butter and a piece of butter, ichukue hivyo, sema nasimamia thamani ya dhamana niliyopewa. Dhamana niliyopewa ni nini? Nasimama katika uthamani wangu. Sasa niulinganishe uthamani wangu na ile dhamana niliyobebeshwa katika ukubwa na uzito. Utaanza kuona Mungu anaanza kufungua sasa ufahamu wako katika kile alichokupa kufanya. Na akifungua utafika mahali. Na matokeo hata mtu hata ukiajiriwa kazi yoyote, yaani umeajiriwa ofisini, kazi yoyote uliyoajiriwa, usipoweza kusimama katika misingi hii, ile kazi itakuwa ngumu kwako kufanya. Itakuwa ngumu. Kwa hiyo usiwasikilize mchungaji yoyote wala asikwambie kazi ya uchungaji ni ngumu, asikwambie hakuna kazi, kwa sababu kwani unafanya wewe inakuwaje ngumu kwako na wewe ni mtendakazi pamoja na Bwana? Sio uko na Bwana shambani. Kwa maana unasema Yesu amefeli. Hiyo ndio maana ya kauli hiyo sasa, kwamba Yesu ameshashindwa, kwa hiyo na sisi ndio maana tumeshindwa. Sasa tena tunaanza kumlaumu Yesu, jamani, inakuwa sio sahihi. Ni kwamba tu wanakuwa hawaelewi maana halisi ya yale maneno anayosema, kwa sababu mtu tu ametoka ameenda anafanya tofauti. Kama vingine ni kwamba wameshindwa kusimama katika viwango vyao wao. Mimi hichi ni kiwango changu mimi kwa sababu ya kusudi nililopewa, kwamba hichi ni kiwango cha Oak Mission, kwamba ili Oak Mission iwepo, ili kusudi la Oak Mission liwepo, jamani, kiwango lazima kipande kiwe juu, kwa sababu tukisimama katika viwango hivyo vya kawaida ambavyo wanasimama wengine, basi hakuna huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwatie moyo kwamba yale yanawezekana tena kwa urahisi sana, na mtu usipate struggle yoyote wala kuchoka. Ichukue iweke ndani yako, uanze kuitendea kazi, ifanye iwe chakula chako, ifanye siti kwenye akili yako, itamke, iweke kwenye moyo wako. Utaanza kuona Mungu anaanza kufanya kitu ndani yako, kwa sababu anasema kwamba huyu ameanza kutia moyo ufahamu. Na siku mtu anapotia moyo ufahamu, ndipo Mungu aanza kujidhihirisha katika hilo. Amen. Kwa hiyo hayo mawili hayatatoka pale. Na nafikiri hata siku ya kwanza sikuyaelezea, na leo naona ndio nimepata hiyo neema ya kuweza kuyaelezea. Tunaendelea na kile kipengele chetu cha tatu cha uadilifu. Uadilifu ambao tulisema ni adabu.
Kuna tofauti ya nidhamu na kuna tofauti ya nidhamu, kuna tofauti ya uaminifu na uadilifu. Uadilifu tumesema kwamba ni mtu anafanya kwa usahihi, kufanya kitu, yani uadilifu ndio unaonipa mimi kufanya kitu kwa usahihi. Nakumbuka hapo ndipo tulipoachia, si ndio? Si ndio mliandika hapo? Kufanya kwa usahihi. Hayafai. Ndio maana mimi nilisema katika mimi nimesoma. Lakini teolojia mimi nilifukuzwa darasani, niliambiwa nisiondoke. Nilisoma wiki moja tu nikaambiwa usirudi hapo tena. Lakini vituo vyote ambavyo nilivyosoma hakuna hata kimoja ninachotendea kazi. Mimi natendea lile kusudi nililopewa. Ndio ninapokaa hapo sasa ndio napokea katika lile kusudi. Ndio nafanya. Ningetendea kazi yale, si ndio nilianza kuyatendea nikaondoka kwenye kusudi. Kwa hiyo niliporudishwa nimerudi sasa, nimerudi pale pale kwenye zamani. Lakini sasa simama kila itwapo leo kuna kitu, kwa sababu Mungu akikupa kitu cha kufanya ana ujazo wa hicho kitu anao yeye. Kwa hiyo mimi nikikaa vizuri naye na nikamwachia yeye, tunakuwa watendakazi wawili shambani pamoja. Kwa hiyo yeye ndio anaye sasa sema okay, sasa panda hapa, fanya hivi, hii inatakiwa kung'olewa, hii inatakiwa kufanya hivi, mnatembea pamoja. Amina, na inakuwa rahisi. Kwa hiyo katika hii ni namba moja, ama niseme ni inakufanya utafanya kufanya kwa usahihi, itakupa kufanya kwa usahihi chochote ambacho ulichopewa, itakupa kufanya kwa usahihi. Na kumbuka nilisema jana kwamba uadilifu ni adabu. Kwa maana mimi ninapokuwa na adabu kwa mzazi wangu kama mtoto, yani nikakaa kwenye nafasi hii, nilisema kwamba adabu inahusu mzazi na mtoto, kwa maana yake kwamba ni mbele za Mungu natakiwa niwe na adabu kwake. Hata kama mimi amenipa kusudi, nabeba, natembea na dhamana hii, lakini nisipokuwa na adabu kwake atanyamaza. Atanyamaza. Na pale ndio nitakapoanza kuona ugumu wa kazi. Yaani ni kama vile anakuja amefanya mbele yangu, anaweka giza jeusi, unakuwa huoni. Hata kwenye kutafuta tu nini unatakiwa kuja kusema madhabahuni, inabidi nianze kustruggle. Unaanza kuhangaika. Nachukua muda, nichukue Biblia, nianze sasa. Sijasema tusijiandae kupitia Biblia. Kuna ugumu fulani wakati fulani unakuwepo, ndio huo unauzungumzia. Unaona kama vile unasoma, unaona kama muda hautoshi. Ndio unasema mimi sijajiandaa, mimi sijajiandaa. Mimi hata niamsha saa 8 usiku nitakuja madhabahuni na nitasimama. Hata bila Biblia nitasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasimama na nitafundisha. Kwa nini? Kwa sababu ya uadilifu. Ukikaa kwenye uadilifu unaweza ukawa huna cha kusema, by the time unatoka hapo kwenye kukaa mpaka ukifika hapa, Bwana ameshakupa nini cha kusema. Kwa hiyo hata unapotoka hapo kuja hapa na hauna cha kusema, ukifika hapa atakupa pia ukiwa hapa hapa kwenye madhabahu. Kwa hiyo kitu ambacho kinachotakiwa ni kimoja tu, kukaa kwenye uadilifu kama mtoto mbele zake nikiwa nategemea. Aya, kama ni wewe uko chini ya mchungaji, uko nani, ukae na uadilifu na adabu kwa huyu ambaye ni baba yako wa kiroho, ni baba mchungaji wako anakulea, ni kiongozi wako. Hii inatembea katika ngazi, kwamba mtu aitambue ngazi aliyo nayo ili aweze basi kupokea sasa yale mafuta yaweze kuachiliwa na kumpa yeye kuweza kutendea, yani yakae kwake na yaweze kutenda kazi. Ndiposa sasa mtu utafanya kwa usahihi. Haleluya.
Amen.
Unapokaa kwa mfano, mna mchungaji hapa, alafu kisha hamumheshimu, na kwa sababu hamumheshimu unataka ufanye kwa usahihi, huwezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni system ambayo iko na hakuna mtu anaweza kuibadilisha. Mungu alishaitengeneza na ndivyo ilivyo. Haleluya. Na kama vile alivyotengeneza, kwa sababu kwa mfano alipoweka ile amri ya 4, anapozungumzia wazazi, azungumzie wazazi wa kukuzaa tu. Anazungumzia hata wazazi aliyekuzaa kiroho, kwamba sasa uko hapa unalelewa, uko chini ya mchungaji, lazima uhakikishe unampa heshima ile ambayo sema nini. Kwa hiyo na sasa kwa nini nilisema jana wakati naanza nilisoma nikasema kwenye makanisa yetu ya wokovu ndio mahali ambayo adabu ilitakiwa iwepo, kwa sababu sisi ndio tumemjua Mungu. Lakini ukiangalia leo hii hakuna adabu ndani ya kanisa ya wokovu ya watu tuliookoka. Kwa sababu gani? Wana wa Mungu wameshindwa kuwaheshimu wale ambao ni baba zao, wameshindwa kuwaheshimu wale ambao wanaosimama kwa ajili yao, wameshindwa. Na ukishindwa hapo, ndio ile mheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Sasa unaitafuta heri ya Mungu kwa maana ya mafanikio, kwa maana ya kuishi vizuri hapa Wazazi wote wawili lazima uhakikishe kwamba unawaweka vizuri kiroho, kwa mzazi wa kiroho, na kama mzazi wako wa kimwili yuko hai, basi na wa kimwili aweze pia kupewa haki yake, wote wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana inahusu adabu. Haleluya. Na mzazi pia yeyote ambaye ni mtu aliyekuzidi umri pia, hawezi kupita unatukana na watu wazima kwa sababu hawajakuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo ndio uadilifu. Kwa hiyo uadilifu unanipa mimi kufanya kwa usahihi, unanipa mimi kukaa kwa kuheshimu na kujiheshimu. Kwa hiyo yale ambayo ninayotakiwa kuyafanya nitayafanya kwa usahihi. Ndio maana nilitoa mfano nikaja nikabeba kiti nikasema tunajifunza wapi haya, kwa sababu hayo sio ya usahihi. Yale ya usahihi kuna yale ya usahihi, yaani hayo ni yale ya ushabiki ambayo hatufanyi kwa usahihi. Na ukiangalia utakuta kwamba ndani ya nyumba ya Mungu kumejaa ushabiki na sio usahihi. Vitu vingi vinafanyika katika ushabiki na sio usahihi, lakini uadilifu unanihimiza mimi ama unanifanya mimi niweze kufanya kwa usahihi, kwa sababu uadilifu ni kuadabishwa. Amina. Ya pili yake hiyo uadilifu ni kwamba wadhifa, yani kwenye uadilifu sasa ni ule wadhifa wa mtu katika kiwango cha uaminifu wake juu ya kitu. Uadilifu ni wadhifa wa kiwango cha uaminifu, kwamba ili mtu aweze kunijua kwamba mimi ni mwadilifu, sasa ataangalia kiwango cha uaminifu wangu, kwa sababu uaminifu haupo bila uadilifu. Uaminifu haufanyi kazi. Tutaiangalia kwa sababu hicho kipengele pia kipo, sitakisema sana hapa, lakini kwa sababu kinahusu uadilifu ndio inabidi nikieleze kwa sura hiyo kwamba kile kiwango cha uaminifu wangu juu ya jambo lolote, juu ya kitu chochote, juu ya kazi, juu ya dhamana niliyobeba, kama tunavyozungumzia utumishi, chochote kile, kiwango cha uaminifu kimekaa kwenye uadilifu. Yaani mimi ndio maana nasema kwamba kuna vitu vingine sihitaji hata kufunga na kuomba. Mimi ninapoona ufanye kwa uaminifu, najua wewe sio mwadilifu. Naenda kumsumbua Yesu wa kazi gani aniambie nini? Na najua kabisa wewe sio mwadilifu. Umekosa adabu, ndio maana unafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza kuona kwamba nikisema kwamba ndani ya kanisa tumekosa uadilifu, kwa sababu ukiangalia watu wanaokwenda varuvaru, wanaokwenda bila mwelekeo, wanaokwenda bila kueleweka wanafanya nini? Hata viwango vyetu vya uaminifu havieleweki kabisa sisi ambao tuliokoka. Ni afadhali hata wale ambao hawajaokoka wanatii. Kwa mfano kama anasema kama Waislamu. Waislamu wana uadilifu. Wana uadilifu, wanamwabudu Mungu wao huyo Allah kwa adabu na wanamheshimu. Ndio maana wanaingia sasa, wao wanaingia mpaka mwilini kwamba wanaichukua ile vita ya kiroho wanaifanya ya kimwili. Ndio maana unakuta sasa sisi wanatuita makafiri, wanaingia kwenye kuua watu, unaona, kulazimisha kwamba usiende hivyo, huku ni ukafiri, uende hivi, na kama hutaki kwenda hivi basi unauawa. Kwamba hiyo yote ni kwa sababu gani? Ni waadilifu kwa Mungu wao. Sisi hatujaamua tukaue watu, lakini tunawezaje tukasimama kwa uadilifu na kuumia kwa ajili ya mtu mwingine? Hiyo kitu haipo, haipo kabisa. Ndio maana hatuwezi kufanya kwa usahihi, na kwa sababu hatuwezi kufanya kwa usahihi, wadhifa wetu katika kile kiwango cha uaminifu wetu hakipo na kimepotea, inabidi tukakitafuta. Alafu naamini mimi nini hapo napokuja kuongoza maombi, ni vizuri kwa unatuongoza haya watu kama mkutubu tutubu. Tusishukuru Mungu wakati tuna matatizo katika haya. Tuingie kumwambia Mungu atusaidie ili tuvuke mahali hapa. Kwa sababu tukishavuka, kwa mfano sasa hivi tukishavuka katika kipengele hiki, kama tulichojifunza jana, kama hatukuomba jana, ndio kimeenda hivyo na umebaki pale pale. Na utajikuta unaendelea vile, kwa nini hukujivua kutoka hapo? Amen. Kwa hiyo wewe una hiyo kazi nimekupa, sio unatuongozaga maombi. Unasimamia hayo, hakikisha kwamba tunatuingiza kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama tunajifunza, maana tunajifunza tuyapeleke wapi? Yafanye kazi kwetu. Na kwa sababu mimi sijaona hata kimoja hapo ambacho hakipo hapa. Vyote vipo. Vyote vipo. Vyote vipo. Na ndio maana kama kuna mahali ambapo pana ushindani katika kusudi la Mungu ni kituo hiki. Kituo hiki kimebeba ushindani mkubwa sana na udhaifu mkubwa sana kwenye kusudi la Mungu.
Sasa haya yote yanatuhusu. Kwa maana yake ni kwamba kila hatua tunaokwenda nayo lazima tuhakikishe kwamba tunatengeneza ili tuvuke. Kinyume na hapo tutamaliza somo hili na tutabaki pale pale. Pale pale tutabaki. Sasa tukishabaki pale pale tutakuwa tuna faida ilikuwa ni nini? Kwamba kwa nini tulikuwa tunapoteza muda wetu kukaa hapa kusikiliza na kwa haina maana. Amen. Tunataka tutoke, tuvuke, tuishi katika ule ushindi. Haleluya. Ya, kwa hiyo wadhifa wa kiwango cha uaminifu wangu unatokana na uadilifu nilio nao. Na hii hata wewe mwenyewe unaweza ukajipima tu kwamba kiwango changu cha uaminifu hakipo. Mimi nikiamua fanya hivi sifanyi. Maana hapa anasema kiwango katika juu ya kitu chochote kile ambacho kinanitaka mimi kuwa mwaminifu. Ninaposhindwa kuwa mwaminifu katika hicho, mimi sio mwadilifu. Katika jambo lolote, aidha ninalotakiwa kulitenda, kulifanya ama kulinena ama kadhalika. Unaambiwa hivi, wewe unaenda kusema hivi. Unatakiwa kuonya. Mimi hapo sasa ndio muelewe kiwango. Mimi nikisema kiwango cha uadilifu, ni siwezi kukufumbia macho kwamba umekosea, kwa sababu nasimama pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umekosea, umeenda vibaya. Pale ninapoambiwa kwamba ikemee, nitaikemea. Onya, nitaonya. Karipia, nitakaripia. Sitakuja na maneno yangu kuja kukupamba kwamba oh, sasa unajua inabidi sasa wewe sasa inabidi sasa uwe hivi, unajua sio vizuri. Wakati nimeongeza ya kwangu nikakosa kuwa mwadilifu, ina maana kwamba nimekosa adabu juu ya yule aliyetaka nifanye hilo. Na ninapokosa adabu, ina maana kwamba kile ninachokipeleka ama lile neno ninalolipeleka halitaenda kufanya kazi. Ndio maana unaweza ukakaa ukazungumza na mtu, ukasema na mtu, ukasema na mtu. Ni wakati gani sijui ni wapi, nikasema kwamba jamani, wakati wa kuonya, wakati wa kusema umeisha, wakati wa kuomba umeisha, sikumbuki ni wapi. Sasa imefika wakati wa kuchukua action. Wa kuchukua action. Na ikifika wakati wa kuchukua action, lazima kutaonekana tofauti, na mtu anaweza kaonekana kwamba yuko rude, yani yuko na kiburi ama nini, lakini sivyo. Lakini hapo ndipo panapobeba kiwango cha uaminifu wangu mimi juu ya yule ambaye anataka nifanye. Sasa sio kwamba nafanya kwa uaminifu, kiwango ile value ya uaminifu wangu ndio unakuwa umekaa pale, ndio unabeba wadhifa wangu mbele zake. Nisikilizeni niwaambie, sisi tuliookoka ama watumishi wa Mungu tuko wepesi sana kumsihi Mungu. Mungu itutoshe katika hili, kwamba natakiwa kufanya kitu alafu mimi sikifanyi kwa jinsi inavyotakiwa, natakiwa nipeleke neno sifanyi. Sasa nashusha kiwango changu cha uaminifu kwa yule anayenitaka nifanye, kwa yule ambaye natakiwa kufanya kwa ajili yake, ambaye ni Mungu wetu. Sasa kiwango changu cha uaminifu kikishuka, yamkini kwamba alinituma ama alinipa nafasi fulani ama kazi fulani nifanye, kwa sababu wakati huo nilimuonyesha kiwango hicho, nilijiaminisha kwake kwa sababu kuna vitu nilifanya na akaniamini katika kiwango hicho. Lakini sasa nikafika mahali nikaanza kushusha kiwango cha uaminifu wangu na wadhifa wangu unaanza kushuka, unapotea. Wadhifa wangu ukishuka, kwa maana hicho kiwango cha uaminifu wangu kikishuka, sitapewa tena kufanya yale ambayo nilikuwa napewa kufanya na Mungu yaliyo ya juu. Ndio kama naeleweka? Nitaondolewa, yani daraja langu linashuka. Daraja linashuka. Na daraja likishuka, kutafuta tena namna ya kupanda kwenye daraja hilo ni gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni gharama nyingine tena. Sasa kama kuna kitu ambacho mtu unatakiwa kukiangalia sana ni uadilifu. Na ndio maana nikasema jana wakati naanza kwamba uadilifu ni kitu ambacho kwetu sisi tuliookoka hatukijui na hatufundishwi. Tunafundishwa tu kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu, lakini niwe mwaminifu kwa kiwango kipi? Niwe mwaminifu kwa Mungu kwa kiwango kipi? Kwa mimi nikija hapa, mmekaa hapa, nyinyi mko hapa, nasema tu kwamba uwe mwaminifu katika yale ambayo unatakiwa. Wewe utabeba uaminifu kwa kiwango chako, na wewe utabeba kwa kiwango chako, na yule atabeba kwa kiwango chake, na mimi nitabeba kwa kiwango changu. Umeona? Tayari pale viwango vimesha tofautiana. Kwa hiyo sote sisi si neno limetoka kwamba tufanye kwa uaminifu. Kwa hiyo tufanye kwa uaminifu, lakini kila mmoja yuko kwenye kiwango chake cha tofauti, na kila mmoja yuko kwenye wadhifa tofauti mbele za Mungu kulingana na kiwango cha uaminifu wake. Na mimi nitakapofanya kwa kiwango changu, ina maana ndivyo ambavyo nitakavyoonekana mbele za Mungu, na wewe na wewe na wewe. Sasa tutakapofanya wote, tutaka ni watu 20, watu 10, ni watu 5, watu 3, lakini kila mmoja kwa kiwango chake, hatutafikia hapa.
Kwa maana kile ambacho tulichotakiwa kukifanya hatutakifanya inavyotakiwa. Lazima kitakuwa na dosari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kitakuwa na dosari. Kwa hiyo hata ukija katika hali ya kawaida tu ya kibinadamu, nikasema wewe chukua hii ufanye na ufanye vizuri na ufanye vizuri, ufanye vizuri. Majibu yatakapokuja yatakuja majibu tofauti tofauti. Kwa sababu kila mmoja amefanya kwa ufahamu wake, uwezo wake, kiwango chake cha ufahamu, kiwango chake cha uelewa, kiwango chake cha uaminifu. Nikisema kwamba haya Johnson nakupa hapa, wewe sasa fanya usafi upande huu. Yaani mathalan natoa, wewe fanya eneo lako hili, fanya usafi upande huu. Junior eneo lako hili fanya usafi upande huu. Na wewe nani fanya usafi upande huu. Na mimi nitafanya usafi upande huu. Jamani tufanye kwa uaminifu, haya tufanye kwa uaminifu. Kila mmoja anaingia zake kazini. Ukija kuja kuangalia utakuta usafi umefanyika tofauti. Maana kila mmoja atafanya kwa kiwango chake. Wewe uliyekupa huku utafanya labda utachukua tu kitambaa, utaenda kufanya hivi kwenye viti. Utakunguta utakunguta utafagia. Ama utadeki. Huyu aliyekuwa katikati atakuja na ndoo na maji, atafanya, atasafisha vitu vyake vizuri, atavisogeza, atachukua sabuni, ataweka brashi, atasugua na maji, alafu atamimina maji yake masafi, atasuza, ataweka. Huyu aliyekuwa kufanya hapa atakuja na ndoo yake na maji, hataweka sabuni, atafuta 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 chini, atadeki, hatadeki na sabuni, atadeki ama atadeki na sabuni, lakini hatasugua na brush, atapitisha tu dekio, atapitisha atapitisha, ataenda zake. Mimi nilipo hapa madhabahuni, nami nitakuja sasa, nitachukua na mimi sehemu yangu, nitachukua ndoo, nitachukua na maji, nitaweka hapo, nitasema ngoja ni huku ndo kwenye simenti nitanini na, lakini hapo acha nifagie tu, na huku juu nitapasahau. Umeona? Sasa mtu akija akifanya ile review yake kuangalia, atakuta sura ziko tofauti. Kwa nini? Kila mmoja amefanya kwa kiwango chake. Kwa sababu kila mmoja amebeba wadhifa wa huyo mtu wa kiwango hicho ndio umempa kufanya hivi, na kwake anajua amefanya kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hali ya namna hii ndio maana hicho kipengele juu kwamba wadhifa wa kiwango cha uaminifu, kwamba mi uadilifu ndio unabeba wadhifa wa kiwango cha uaminifu wangu mimi katika kutenda. Na ili sasa niweze kutenda kwa uaminifu unaolingana na kiwango cha Mungu, lazima niwe mwadilifu mbele zake. Lazima niwe mwadilifu kama vile ninasema kwa kiongozi wangu. Lazima niwe mwadilifu kwa mzazi wangu hata nyumbani. Ndio unakuta hata watoto wanaweza kuwa watano ndani ya nyumba lakini wanatofautiana. Akikuwa huyu kufanya kitu, ndio naona tu mama anasema kwamba huyu nikimpa kufanya kitu fulani anafanya vizuri zaidi. Na huyu nikimpa anafanyaga haraka haraka. Lakini watoto wake wote, kwa hiyo wanatofautiana vile viwango. Sasa tunatakiwa tukae kwenye kiwango kimoja cha uadilifu ambacho kinagusa katika zile asilimia za Mungu. Amen. Kwa sababu kipimo chetu sio ufahamu wangu na sio kiwango changu. Kipimo changu ni Mungu, kwamba nafanya kwa kiwango chake ndio niweze kuhesabiwa. Kwa hiyo whether nataka sitaki, lazima nijivute tu polepole, niende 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 niende, hata siku moja nijikute nimeshafikia nusu, hata wakati fulani nijikute nimeshafikia robo tatu, niende tu niende niende. Ndio ile ambayo nasema kwamba hata tuweze kufika katika ule utimilifu wa kimo chake. Amina. Kwa hiyo ndio hiyo namba 2. Namba 3 D anasema C, yeah. C ambaye ndio itakuwa ni namba kama namba 3. Anasema inamaanisha hivi kwamba uadilifu ndio unaompa mtu, uadilifu ndio unaompa mtu kubeba. Na hapa pia pana shida na watu wengi sana. Pana shida sana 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 sana. Nimekupa kitabu nikakwambia hebu mpelekee mchungaji hichi kitabu. Alafu wewe ukiwa njiani unaenda unaanza kupekua kile kitabu ndani. Umeona? Unaanza kupekua, nitafanya nitasimama nisome, niende tena niangalie nisome. Ndio napeleka hivyo. Nimeshatoka point A, nimebeba dhamana. Dhamana ni hichi kitabu nakipeleka. Nitafika mahali nitaenda, Soma, alafu nitafikisha kwa mchungaji, nitasema mama amesema nikupe hichi kitabu. Lakini hichi kitabu hichi nimekiangalia huko ndani sasa nimeangalia huko ndani naona kina mambo makubwa sana. Nimeshindwa kubeba dhamana kwa uaminifu. Kwa sababu mimi nilipokupa kitabu kupaswa kujua nini kiko ndani. Kuna mtu mwingine anaweza akaweka hela kwenye kitabu, alafu akafunga ndio akakwambia mpelekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uadilifu ni pale mahali ambapo unapobebeshwa dhamana utaibeba kama ilivyo na utaipeleka kama ilivyo, bila kupunguza, bila kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwingine anaweza kumpa hela kabisa, unamwambia peleka, nenda kampatie hivyo ama peleka, na atachomoa ile hela atatumia. Alafu ataanza kusema kwamba nilipewa shilingi kadhaa, lakini kwa sababu hivi na hivi nikafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Ni mtu aliyekosa uadilifu. Na watu wako wanafanya hivyo. Wanafanya. Nimekutuma, nimekupa pesa, nenda kanunue kitu fulani. Nimekupa 10,000, nenda kanunue sabuni. Umeenda kununua sabuni. Umetoka kununua sabuni, umekuja cheki unakaa nayo. Yaani mathalan kuleti. Umeshindwa kubeba dhamana. Kwa sababu dhamana ilikuwa umepewa pesa uende ukanunue na ulete. Na sabuni umeweza kukabidhi, lakini chenchi ati mimi nilikukuta hupo, mbona sabuni uliiweka hapo sasa? Ungeweka na hizo pesa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta unabebeshwa dhamana alafu mpaka usumbuliwe we, uulizwe we. Yaani kama inakuwa tena kama unaombwa. Lakini dhamana ulibebeshwa sio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tuliookoka tumebebeshwa dhamana ya kujenga ufalme wa Mungu. Na ile dhamana ya kujenga ufalme wa Mungu ni wajibu. Tunawajibika kuweza kufanya hivyo katika kiwango cha uadilifu, kiwango cha Mungu. Sasa iweje tena leo mpaka Yesu aje akatuombe, akuombe, ati anakubembeleza, anakubembeleza ndio uende ukasujudie, anakubembeleza, mchungaji akubembeleze ndio uje ukafanye hivi, mchungaji akubembeleze ndio uje kanisani, akupigie simu ndio uje. Allah. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshindwa kubeba dhamana ya wokovu wako. Umeshindwa kubeba dhamana ya wokovu wako kwa uaminifu. Sasa wametengeneza mazingira ya zile flow kwamba kunakuwa na zones, na sisi tunayo hiyo, sema kwa sababu hatujakuwa wengi na wa kusema kwa. Sasa iweje kwamba mimi nimepokea wokovu alafu eti nataka nibembelezwe ndio nije kanisani? Na tuwachage na mimi niache pia hata kuuliza. Wewe ukitaka kuja njoo, usipotaka kaa nyumbani kwako. Ndio kile ambacho Mungu alisema hata kwenye Morning Glory, hakuna mtu anakuja kunitumikia hapa. Ni nafsi ya mtu inakuja kunisalimu mimi. Kwa hiyo kile anayekuja hapa ajue anakuja kwa ajili yangu mimi Mungu, na sio kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo anayetaka aje, asiyetaka akae nyumbani. Sasa alisema siku moja nikasema, sijui tulikuwa na nani, na mchungaji wa Tabora, tulikuwa na nani? Mimi sikumbuki. Sijui ni kule, sijui ni hapa, sikumbuki, lakini tulikuwa na Gerald wakati wa prayer summit wa seminar. Kuna siku alisema. Sasa ndio hii sasa, ndio na sasa naona kumbe ndio hii kwamba nimebeba dhamana ya wokovu. Tutoka kwenye mambo ya dhamana za kazi, nimebeba dhamana ya wokovu. Na ibebaje ile dhamana kwa uaminifu? Ndio kwanza ndio nije nikamwambia Mungu nataka anitumie. Wewe ndio unaibebaje dhamana ya wokovu wako? Wewe kama wewe umeibebaje ile dhamana? Si unatamani Mungu akutumie? Si unatamani wewe mtumishi wake uweze kufanya kazi yake? Lakini sasa swali linakuja kwanza, dhamana ya wokovu ambayo ndio itakuingiza katika fungu la pili, wewe umeibebaje? Kwa maana kuibeba dhamana ya wokovu kuna vitu ambavyo lazima wewe mwenyewe uanze uviangalie ndani yako kwamba hiki kwa kweli hapana, hiki hapana, hiki hapana, hiki hapana. Alafu wewe sasa uchukue nafasi ya kuvishughulikia. Umeona? Ukiona kama hichi kwa kweli naona hiki kinanisumbua sana, mtumishi naomba nikuone. Unakaa na mtumishi, mimi sijawaelewa. Nyinyi mnakaa na mtumishi mwenye mafuta, alafu mnajifanya kwamba hamna matatizo, na mna matatizo chungu mbovu yamewajaa. Watu wanatoka huko wanapiga simu wanatafuta msaada ambaye nyinyi ndio maana hamponi. Kwa nini mnayakumbatia? Sijawaambia mmoja mkanifuata. Mna mchungaji pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mchungaji ambaye mfuate. Kaa naye. Mwambie mchungaji, mimi hiki naona kama kinanishinda na ni hiki nikifanya mzaha kitanipeleka jehanamu. Naomba nisaidie hapa. Ataomba na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ngojeni niwaambie kitu kimoja. Eti watu tuliookoka twajifanya kuwa ati twaficha dhambi zetu. Biblia inasema nini? Afichaye dhambi zake hatafanya nini? Hatafanikiwa. Hauwezi kuficha dhambi. Kwa sababu tukisema uaminifu, ina maana upande wa pili ni kutokuwa mwaminifu. Na kutokuwa mwaminifu lazima kuna dhambi iko pale ndani. Kwamba hauwezi kufanikiwa katika chochote kwenye wokovu na kwenye maisha wakati umeficha vitu ambavyo unajua kabisa vinakutafuna. Alafu unajua wewe kama umeshaona umeenda mara mbili mara tatu, unaomba mwenyewe unaona kwamba haviondoki, tafuta msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta nini? Msaada. Tafuta msaada kwa mchungaji. Usiseme kwamba atanionaje. Mimi kuna wachungaji mimi pia nilikuwa naenda kwa wachungaji watumishi. Mimi si niliwaambiaga nilifunga safari nikaenda mpaka Mombasa. Naenda kutafuta nini? Kuna kitu naona kimenishinda, naenda huko. Lakini sasa kilichokuwa kimenishinda ni kwa sababu nilikuwa nimekaidi, nimetoroka. Hii sasa nao wafundisha, nimetoroka. Kwa hiyo Mungu akaamua kuniweka kwenye kona. Kila kitu nikaona kama kimegoma, kila kitu kimegoma, wokovu siuelewi, hakuna kitu kinaenda, biashara sielewi, kila kitu kimekufa. Nikasema sasa mimi nitafunga safari. Niliwaambia watumishi wa hapa wakati niko Moshi waniombee, nikaona kama vile hawanielewi. Mtu ananiambia mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki. Sasa imani gani ambayo mimi sasa sielewi? Nikasema hawa labda ni wachanga kiroho. Ngoja niende kwa apostle. Nikafunga safari nikaenda Mombasa. Nikaenda nikafika. Mimi niko safarini, nilipanda basi la usiku. Niko safarini usiku, yeye Mungu anasema na yeye usiku kwa ajili yangu. Jamani, Mungu anatuona na jicho lake linaambatana na sisi. Hakuna kitu unaweza ukaficha mbele za Mungu. Kwa hiyo hiyo dhambi yako inayokutesa hii, umeomba na umeona haitoki na ipo. Ndio maana kila siku unakuwa kama ulivyo. Wewe hiyo dhambi yako ambayo kila siku inakutesa wewe Junior, na unaomba kama unaomba mimi sijui, kama hauombi mimi sijui. Naona kwamba inakusumbua. Hebu iweke mezani ili iweze kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpelekeni mchungaji wenu. Na mchungaji akiona hii ni nzito, atakuja ananiambia mama, kuna shida hii. Mimi hata usipomtaja jina, mimi sina shida. Nitasaidia katika lile eneo kwa sababu kinachotakiwa ni kile kitu kitoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmenielewa? Kubeba dhamana kwa uaminifu. Kuibeba dhamana kwa uaminifu ni namna utakavyojua wewe unaibebaje kama mayai. Yai la shilingi 300 unalibeba lisivunjike. Wokovu uliogharimu uzima wa mtu au uhai wa Yesu ambaye utakupotezea uhai uzima wako wa milele, unaenda nao kiholela holela. Tuna akili sawa sawa? Si ndio kwamba tulikuwa na dhahabu tukapeana, tulikuwa na almasi tukapeana kwa goloni. Kwa hiyo kama yai la shilingi 300 la kwenda kuingia hapa tumboni niende nikalini nikaondoke liende, na nibeba vizuri kutoka dukani, na mimi niweke vizuri, niweke kwenye mfuko wa plastiki bwana, niweke na mfuko mwingine juu yake ili mfuko usitoboke. Kwa mfano, wokovu umewekea mifuko mingapi juu? Umezungushia mifuko, umeubebaje ule wokovu? Umeufunga kwenye mfuko wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Uadilifu. Kwa hiyo chochote kile ambacho unaona kabisa kwamba kinakushinda kubeba, kwa maana ya wokovu wako umekuwa mgumu, umeshindwa kuubeba, ina maana kuna shida mahali na wewe umeshindwa kuibeba. Ndio maana ninawaambia, mimi nasema kwa sababu mimi huku nilishavuka. Hiyo ni mambo ya miaka ya sijui miaka mingapi imepita miaka, lakini nilikuwa hivyo. Nikaona kwamba naweza, mimi mwenyewe naweza. Nakumbuka nilikuwa nafunga, lakini naona nikaamua kufunga safari, lakini uzuri jibu langu nilienda kulipatia Mombasa. Unaona? Sasa kumbe wewe unaweza kuwa unang'ang'ana na kitu ambacho huwezi, jibu lako analo mchungaji. Kumbe ukienda kukaa naye unashangaa unafunguliwa hapo. Unaweza kuta hata halihitaji maombi. Ni mahali tu ufahamu wako ulifungwa. Kwa hiyo ukashangaa amesema na wewe neno ambalo likakufungua katika ufahamu wako, ukaenda kuingia kwenye utendaji na ikafanya kazi. Na kumbe ulishachukua siku ukafunga wewe ukafunga. Maana kila mtu nikisema naye kila kitu anasema nitafunga niombe. Sio kila kitu cha kufunga na kuomba. Ni kupata ufahamu. Sasa upate ufahamu katika kuona nini? Kubeba dhamana. Nimesimama kwenye dhamana ya wokovu. Sijasimama kwenye dhamana ya kazi. Dhamana ya wokovu, kwa sababu huwezi kusimama, huwezi kubeba dhamana ya kazi yoyote uliyopewa. Utavuruga kila siku. Leo utafanya vizuri, kesho utaanguka kwa sababu kuna tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka peupe ili uweze kusaidika. Mimi jibu langu nienda kalipata kule. Mimi niko kwenye basi naenda, nasema mimi naenda, najua yule apostle ataona, na Mungu akasema naye usiku. Mimi nafika nataka kuanza kumuelezea, yeye ndo ananiambia kwanza wewe nimekuona usiku. Umeniona usiku wapi? Nimekuona kwenye ndoto. Nini? Nimekuona kwa kwenye matatu, wewe ndio conductor na matatu ni yako. Na mimi nimesimama stage na ngoja basi.
Ukaniona ukasema, wewe pastor, mbona huendi, ingia kwenu. Mimi nakusanya pesa, na wakati huo nafanya biashara na nilikuwa napenda pesa sana. Mimi nimepona na nabeba dhamana kwa uaminifu kwa sababu nimepona. Sasa niwaambie Amini na Junior, kaka yenu na mchungaji, mweke mambo yenu wazi kwake. Hamjapona. Jana niliuliza swali, Yesu akitokea hapa sasa hivi, wewe utaomba nini? Si mlisema pesa. Okay, na ndio mlisema kibinadamu. Yaani narudi pale. Mlisema kibinadamu utaomba hela. Lakini sasa ile ilikuwa ni mfano. Lakini je, ni vitu gani ama vingapi vinavyowasumbua ambavyo ndio vimewafanya nyinyi hata mnashindwa kufunguka katika eneo fulani? Mnaenda kufika mahali mnakuta msharudi chini. Mnaenda kufika msharudi chini. Mnaenda, yaani kile mnachokibeba, kila mkienda nacho kinawalemea, mnakidondosha. Alafu mnarudi tena mnakiokota. Mkipata ufahamu. Mnaenda tena kinawalemea, mnakidondosha. Hautafika kwa sura hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtafuteni mchungaji kwa wakati wenu, kama ni kila mmoja kivyake, kaeni naye, ni baba yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwelezeni hata kama ni nini kinakusumbua, hata kama ni uzinzi, nisikilize, kwa sababu watu wanafichaga sana hivi. Hata kama ni uzinzi, mwambie. Biblia imeshasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Mimi nikisema hivi kwa sababu ninawafahamu. Junior anajua kitu gani kinamtesa na wewe unajua kitu gani kinakutesa. Lakini nataka kitoke kinywani kwako mkamwambie baba yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili muweze kubeba dhamana ya wokovu wenu kwa uaminifu, ndiposa mtaingia kwenye fungu la kubeba dhamana la utumishi. Kinyume na hapo, yani hamna hata fungu katika dhamana ya utumishi. Halipo, kwa sababu mtaangusha huo mzigo, mtaudondosha chini wakati wote. Mchungaji, nakumbuka wakati ule tulikuwa tunaandaa tuna nini masuala ya umisheni, tukasema tukaweka nini mapendekezo Dodoma kituo, Vigwaza na Chalinze. Tushapata kituo sasa. Chalinze Mungu ameshatupatia. Kwa hiyo ilikuwa imebaki Vigwaza na kule Mlandizi, Vigwaza na kule Dodoma kule vijijini kule. Fahamu mpaka unabebeshwa dhamana fulani, una uwezo wa kuibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo tupaangalie sana sana sana.